Mi nikipewa kazi huwa najituma, najiongeza, nakuwa mbunifu, mchangamfu, naongeza na maarifa hata ambayo hayakuwepo, ili tu kazi iwe nzuri, ipendeze, ivutie. Kuna hiyo kazi najua na bosi mmoja hivi, oya, nilikuwa najituma, nafanya kazi kwa bidii, najiongeza muda wote, najiongeza vizuri tu. Huyo bosi alikuwa mama, oya, alikuwa ananipenda, ananijali kwa sababu mimi ni mbunifu, mchangamfu, nafanya kazi kwa bidii. Washikaji wakaniambia, oya, huyu mama anakupenda hivi, anavyokujali hivi, lazima atakuwa anakupenda, lazima anahisia na mapenzi na wewe. Nikajichanganya, nikasema yes, hapa lazima nipite naye. Oya, wazungu wakapita. Kilichonikuta mimi, sina kazi. Mwanangu alivyosikia mme wake kwamba natoka naye, napitisha wazungu, alafu mume wake ni mwanajeshi, ni mjeda, akaja pale na combat. Oya mwanangu, na utu uzima wangu wote huu nilirukishwa kichula Tanganyika jeki. Acha tu.